Miungu mingine. Oh. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitakusanya.
Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nawakaribisha katika ibada yetu ya Kiswahili, na siku ya leo ninaamini ya kwamba Bwana Mungu wetu anaenda kukubariki na kukuzungumzia katika njia spesheli. Kwa hivyo popote unapotutazama, popote unapotusikiliza, tunakukaribisha na kwamba utembee pamoja nasi, na naamini baada ya ibada hii Bwana atakuwa amekubariki. Kwa hivyo tunataka kufungua ibada yetu siku ya leo kwa neno la maombi, na tuombe pamoja katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, twakualika katika ibada hii. Mfalme wa amani, tunajua kila mwanzo ni njema ikiwa pamoja nawe. Hata tunapoendelea Bwana, tunajiweka mikononi mwako ya kwamba utuongoze hadi tamati na jina lako likapokee sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya mnenaji wa siku ya leo, tunamkabidhi kwako Bwana. Mtumie kunena pamoja nasi katika njia tutakayoielewa. Pokea sifa na utukufu, kwa maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen.
Tuko jinsi tulivyo kwa maana Bwana ametupenda na upendo mkubwa, hata akamtoa mwanawe wake wa pekee. Yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tutaimba nyimbo za Injili tena. Mungu alituma kwangu nguvu zake, na najua tutabarikiwa. Haleluya. Oh, Mungu alituma kwangu nguvu zake, niwekwe kila saa na neema yake, tangu nilipoka pamoja na Roho, moto wa upendo unachoma moyo. Mungu alituma kwangu nguvu zake la sana neema, oh, tangu nilipoka pamoja, oh, moto wa upendo unachoma, oh, moto unawaka, moto huwa moto una na Roho anafurahi, oh, moto wa Mungu moyoni una, oh, moto unawaka, moto huwa moto una na Roho kucha na furahi, oh, moto wa Mungu moyoni una, mbele ya msalaba najitoa sasa sadaka kwa Bwana, oh, gharama ya dhambi Yesu, oh, na juu ya sadaka moto una, oh, moto unawaka, moto huwa moto una na Roho anafurahi, oh, moto wa Mungu moyoni una, ahadi ya Bwana sasa Badilika Mfalme.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Oh, mwaminifu hawezi badilika. Oh, Yesu hawezi badilika. Baba
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
hawezi, hawezi badilika, hawezi badilika, hawezi badilika.
Hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika.
Pigie Bwana makofi mazuri, shangwe. Yeye habadiliki kamwe, yeye ni mwaminifu, hawezi akabadilika kamwe. Asante, karibu.
Haleluya, asante Bwana. Asante Bwana. Mwinulie tu Bwana Yesu mikono yako, mwambie Bwana ni asante, kwa sababu hakika hawezi kubadilika. Miamba, miungu yanabadilika, lakini Mungu hawezi kubadilika. Asante Bwana kwa uwepo wako. Asante Bwana kwa ukuu wako. Asante Bwana kwa baraka zako. Asante Bwana kwa maana wewe ndio Mungu usiyebadilika. Tunainua jina lako, tunabariki jina lako. Elohim, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima na mamlaka. Wewe ndio Bwana jemedari wa vita, wewe ndio usiyeshindwa Bwana. Tunabariki na kuliinua jina lako. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Haleluya. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, hakika tumekiri katika uimbaji ya kwamba wewe ndio Mungu usiyebadilika. Siku ya leo Bwana, tunakiri na kutamka ya kwamba wewe ndio yule jana, leo na hata milele. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Bwana, hata katika ibada hii tunaiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukatembee na kunena pamoja na watu wako wanaotutizama siku ya leo Bwana, katika kila hali ambao wapo. Jehova, tunaomba ukashuke na kuwagusa katika jina la Yesu. Wagonjwa wote tunaomba ukawaponye. Wanaokutumainia kwa sababu ya biashara na kazi, Bwana kakutane na hayo mahitaji katika utukufu wa jina lako. Asante Bwana, hata tunapokaa na kulisikiza neno lako Jehova, wacha neno lako likapate nafasi katika mioyo na maisha yetu. Asante Bwana, tunaomba tukiamini ya kwamba umesikia na unaenda kutembelea watu wako katika njia iliyo kuu. Bwana, pokea sifa na utukufu, kwa maana ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen, amen. Asanteni waimbaji, Bwana wabariki. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kukukaribisha katika ibada hii, na pia nataka kumkaribisha mnenaji wetu ambaye atatuletea neno la Bwana. Kwa hivyo popote ulipo, karibu sana na Bwana atakubariki. Amen.
Getsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Getsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Nawe omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Dada, omba.
Nachukua nafasi hii tena kushukuru wale ambao wamekuwa waaminifu katika kutoa, wakitumia line zetu za M-Pesa, pia wakija physically kanisani kutoa, na ninashukuru kwa sababu inaonyesha hali ya si kupenda Mungu na kuwa waaminifu hasa katika kazi ya Mungu. Kwa hivyo ningetaka nichukue nafasi hii kuweza kukuombea, maana ni vyema tutii neno la Mungu ya kwamba tunaweza kukuombea kwa sababu ya matoleo yako. Hebu tuamini pamoja tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa nafasi hii kubwa ambayo umetupa ya kwamba tunaweza kuombea wale ambao Bwana wamesimama na kazi yako majira haya. Asante kwa wale ambao wametuma zaka kwa sadaka zao. Asante kwa wale ambao wameleta zaka kwa sadaka zao kanisani. Na mfalme wa ajabu, tunawaombea baraka katika maisha yao, tunawaombea baraka katika jamii zao, tunawaombea baraka katika afya yao, ya kwamba Bwana utazidi kuwalinda, utazidi kuwabariki na kuwatendea mema katika maisha yao. Hata kwa ajili ya kutoa majira kama haya magumu na mazito, tunaomba ya kwamba Bwana utawakumbuka katika njia maalum. Tunakushukuru maana haughairi katika neno lako. Wewe unatizama neno lako ukaweze kulitenda. Na hivyo kama mtumishi wako ninawazungumzia baraka katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe na uzidi kusimama na kazi ya Bwana. Amen.
Niwakaribisha nyote katika ibada hii yetu ya Kiswahili. Nyinyi nyote ambao mnatutazama kwa mtandao, nawaambia karibuni sana hata tunapoendelea na ibada yetu. Ningetaka tuingie katika neno la Bwana, maana neno la Bwana ni dhahiri na ni la ukweli. Tutaingia katika Zaburi ya 64, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 10 na Bwana atatubariki. Zaburi 64 mstari wa kwanza hadi wa 10, tasoma kwa Kiswahili. Zaburi 64 mstari wa kwanza hadi wa 10. Neno la Bwana nasema hivi: Mungu, uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Mstari wa pili, utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Mstari wa tatu, walio unoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu. Mstari wa 4, wapate kumpiga mkamilifu faragani, kwa ghafla humpiga wala hawaogopi. Mstari wa 5, walijifanya hodari katika jambo mbaya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakaye iona. Mstari wa 6, hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Mstari wa 7. Mstari wa 7, kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. Mstari wa 8, ndivyo watakavyo kwazwa ulimi wao wenye ukishindana nao. Wote waonao watasikia, watatikisa kichwa. Wote waonao watatikisa kichwa. Mstari wa 9, na watu wote wataogopa, wataitangaza kazi ya Mungu na kuyafahamu matendo yake. Mstari wa 10, mwenye haki atafurahia Bwana na kukimbilia, na wote wenye moyo wa adili watajisifu. Ningetaka tuombe kwa sababu ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako Bwana, tunapolipokea siku ya leo Bwana, likapate nafasi katika mioyo yetu. Bariki Bwana hata tunapoendelea, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ningetaka kuzungumza kuhusu mshale wa Mungu, the arrow of God, mshale wa Mungu, na unapatikana katika mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema, kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapingwa. Mshale wa Mungu, the arrow of God. Mshale wa Mungu ni nini? Wakati ambapo napotazama katika hiyo Zaburi ya 64, ninashangaa sana kwamba mwandishi wa Zaburi hii Daudi anazungumzia mambo mengi katika wingi. Anasema kwamba Mungu ahifadhi maisha yake kutokana na adui. Alafu anasema katika mstari wa pili kwamba amfiche kutokana na mipango ya siri ya waovu. Unaona, ni mipango ya siri ya waovu.
Tena anaongea kuhusu watendakazi wa maovu, workers of iniquity. Tena anazungumzia kuhusu mishale yao. Anasema kwamba mishale yao ni mingi na mishale yao ni maneno machungu, bitter words. Na ukitazama katika hii Zaburi utashangaa kwamba adui mara mingi hutumia mambo kwa wingi. Adui tushambulia katika hali ya wingi. Hakuna wakati hata mmoja adui atakushambulia kwa kitu kimoja. Ni lazima kama ni shetani atatuma mapepo yake kwako kwa wingi, atatuma jeshi ikushambulie kwa wingi. Kwa hivyo hata Daudi mahali hapa anashambuliwa katika hali ya wingi, anashambuliwa na mitego mingi. Katika mstari wa 5 anasema kwamba waovu ama maadui zake wameweka mitego mingi sirini, na anasema pia wamepanga njia mingi za kiovu ili kupata kumwangusha. Lakini Daudi anapoendelea kuzungumza anasema kwamba kuna mambo ambayo Mungu anaweza fanya. Nataka kuambia hivi wapendwa kwamba Mungu hahitaji mishale mingi kama adui. Katika mstari wa 7 Daudi anasema kwamba Mungu atawapiga na mshale mmoja tu. Atawapiga na mshale mmoja tu. Kwa hivyo Mungu ana mshale mmoja. Nataka kuambia kwamba wakati tunapopita katika mambo magumu, tunapopitia hali ngumu, Mungu ana mshale mmoja. Kuna mshale mmoja ambao Mungu yuko nao. Na huo mshale mmoja ndio ningetaka kuzungumzia. Mara mingi Mungu hatumii mishale mingi. Mungu anatumia mshale mmoja. Wakati ambapo alipokuwa akikomboa wana wa Israeli kutoka Misri, alichukua Musa. Musa alikuwa mmoja, lakini kitu ambacho Mungu alitumia kukomboa wana wa Israeli ilikuwa tu ni fimbo moja. Fimbo moja, na ndio hiyo fimbo moja alienda nao Misri kukomboa wana wa Israeli. Ni jambo la kushangaza sana kwamba Mungu hakuhitaji watu wengi, Mungu hakuhitaji fimbo nyingi, Mungu alihitaji tu fimbo moja. Na hiyo fimbo moja ndio ilinyorosha Farao, na hata ikafanya Farao akawaacha wana wa Israeli waende katika nchi ya ahadi. Walipofika katika bahari ya Shamu na wameshindwa wataenda wapi, kando kando kuna milima, nyuma yao kuna Wamisri na magari ya vita inawafuata, mbele yao kuna bahari ya Shamu. Angalia Mungu. Mungu hakumwambia Musa atafute jeshi kubwa. Mungu hakumtumia Musa malaika wengi. Hapana. Mungu alimwambia una nini mkononi? Akasema niko na fimbo. Mungu akamwambia nyosha hiyo fimbo yako na uguse maji. Na ile maji katawanyika kupitia fimbo moja tu. Kwa hivyo Mungu anapenda sana kutumia kitu kimoja. Kisoma kitabu cha Mwanzo unapata hadithi ya Nuhu. Nuhu naye pia alikuwa wakati ambapo watu walikuwa wametenda uovu mwingi, na Mungu akamwambia atengeneze safina moja tu. Hiyo safina moja ndio ilifanya watu wote ambao waliingia jamii yake na wanyama wakaokolewa. Mungu aliokoa jamii ya Nuhu na wanyama wote wa ulimwengu kupitia safina moja. Safina moja tu. Mungu hakuhitaji safina nyingi. Na hata nawaambia wakati huu tunapopitia janga hili la corona, Mungu hahitaji mambo mengi. Mungu anahitaji tu kitu kimoja, mshale mmoja, na ataweza kuangusha hiyo corona katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusema hivi pia, wakati ambapo Mungu alimtaka kumtuma Yesu hapa ulimwenguni, alitumia mwanamke mmoja, tunamjua jina lake. Jina lake anaitwa Mariamu. Mariamu ambaye alikuwa bikira ndio alishika mimba, na aliposhika mimba akamzaa Yesu. Mungu hakutumia Mariamu wengi, hapana. Mungu alitumia tu mwanamke mmoja, Mariamu, na alipomtumia Mariamu, huyo Mariamu peke yake ndiye aliweza kumleta Yesu hapa ulimwenguni. Pia ukiangalia Abrahamu, Mungu alitumia Abrahamu, na Abrahamu alitumiwa na hata akamzaa Isaka. Huyu Isaka ndio Mungu alitumia apate kujaza hii dunia na watu kama mchanga wa bahari. Kwa hivyo Mungu anapenda sana kutumia kitu kimoja. Kwa hivyo si jambo la ajabu wakati ambapo Daudi anapozungumza kwamba Mungu atawapiga kwa mshale mmoja. Kwa hivyo Mungu ni mtu wa mmoja, ni mtu wa mmoja, ni mtu wa kutumia kitu kimoja, ni mtu wa kutumia kitu kimoja. Lakini wapendwa, singetaka sana nikae katika Musa, singetaka sana nikae katika Mariamu, singetaka sana nikae katika Nuhu, singetaka sana nikae katika Isaka. Ningetaka sasa niangalie mshale wa Mungu. Mshale wa Mungu ni nani? Mshale wa Mungu ni nani? Nataka kuwajulisha siku ya leo kwamba mshale wa Mungu si mwingine bali ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mshale wa Mungu. Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee. Mungu hakutoa wana wengi, alitoa mwana wake wa pekee. Huo mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Nataka kuambia kwamba huu mwana wake wa pekee ndiye ambaye ana nguvu na uwezo ya kutuokoa siku ya leo. Wale ambao mnanisikiza katika mtandao na hujaokoka, hauhitaji mambo mengi katika wokovu, hauhitaji watu wengi wa kuokoe. Unahitaji tu mshale mmoja wa Mungu, na huo mshale mmoja wa Mungu ni Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo yeye peke yake ndiye atakuokoa. Uko pale na hujaokoka, nakwambia leo kuna mshale wa Mungu, na mshale wa Mungu ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ana nguvu za kukuokoa. Yesu Kristo ana nguvu za kukutenga. Yesu Kristo ana nguvu ya kutoa kwa shetani. Hahitaji jeshi ya kutoe huko. Yeye ana nguvu ya kutoa kutoka kwa shetani. Anahitaji tu wewe mwenyewe ukubali. Yesu Kristo, ninasema tena, Yesu Kristo ndiye mshale wa pekee wa Mungu. Hebu fikiria hii. Katika kitabu cha Waibrania mlango wa 9 kuanzia mstari wa 11, mwandishi wa Ibrania anasema kwamba Kristo alikuja kama kuhani mkuu. Mungu hakutuma kuhani wengi. Hapana, alituma tu kuhani mmoja. Huu kuhani mmoja yeye peke yake ndiye alikuwa na uwezo wa kutusamehe kutoka dhambi zetu. Mungu hakuhitaji makuhani wengi, alihitaji tu kuhani mmoja. Na huyu kuhani mmoja ndiye ambaye ana nguvu na uwezo ya kutoa katika dhambi. Mstari wa 12 katika hiyo Waibrania 9 inasema hivi, inaendelea kusema hivi kwamba si katika damu ya mbuzi, si katika damu ya mafahali, lakini tu damu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Nakwambia siku ya leo wapendwa, ile damu ambayo tunahitaji sio damu ya wanyama. Watu wengi siku ya leo hata wakapopitia janga hili la corona, wanaenda kutafuta kondoo, wanachinja kondoo wengi, wengine wanamwaga damu za kuku, wengine wanaenda kwa wachawi na uganga, wanaleta damu za aina mbalimbali. Lakini niko hapa kuambia siku ya leo tunahitaji tu damu moja, na hiyo damu moja ni damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu, damu ya Yesu Kristo ina uwezo, damu ya Yesu Kristo ina mamlaka, damu ya Yesu Kristo inaweza siku ya leo kututoa katika janga hili la corona. Damu moja tu ya Yesu Kristo. Ninasema tu damu moja tu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alitolewa kama dhabihu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ibrania hiyo mlango wa 9, alitolewa kama dhabihu mara moja tu ya kutosha. Kristo alitolewa kama dhabihu mara moja tu ya kutosha. Huu mshale ukienda na umetumwa na Mungu unafanya kazi mara moja na ya kutosha. Yesu Kristo yeye ni dhabihu ya kutosha. Watu siku hizi wanatoa dhabihu za aina mbalimbali. Wengine wanatoa dhabihu asubuhi, wengine wanatoa dhabihu saa 8, wengine wanatoa dhabihu jioni, wengine wanatoa dhabihu za aina mbalimbali, wanatoa dhabihu za wanyama, wanatoa dhabihu za vitu. Lakini nawaambia siku ya leo kuna mshale mmoja tu ambaye alitolewa kama dhabihu kwa niaba yetu sisi sote. Na huo mshale ambao ulitolewa kama dhabihu sio mwingine, ni Yesu Kristo. Yesu Kristo peke yake ndiyo dhabihu inayotosha. Hauwezi ongeza na hauwezi toa. Hapana, unahitaji tu dhabihu moja, na hiyo dhabihu moja ni Yesu Kristo. Na ametoa hiyo dhabihu kwa kila mmoja wetu ili tuweze kuokoka. Yesu Kristo Alikabiliana na adui pale msalabani. Hakukabiliana naye mara mingi. Yesu hakusulubishwa kila mwaka. Yesu hakusulubishwa na misalaba mingi. Lakini Yesu alisulubishwa na msalaba mmoja pale Kalvari, na alisulubishwa mara moja ya kutosha. Na hiyo mara moja ya kutosha ilimpiga shetani. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa ambao mnatazama kwa mtandao, shetani hana nguvu, shetani hana uwezo, maana Yesu Kristo tayari amemshinda pale msalabani mara moja ya kutosha. Yesu alipokuwa pale msalabani, kabla hajatoa roho yake, alisema hivi, imekwisha. Yesu hakusema amekwisha. Hapana. Yesu hakusema tumekwisha. Hapana. Yesu alisema imekwisha. Nataka kuambia siku ya leo, nyinyi ambao mnaogopa korona, sisi hatujakwisha. Korona ndio itaisha, maana Yesu alisema imekwisha. Kwa hivyo korona leo tunaitangazia kutokana na mshale huu mmoja wa Mungu ambao uko msalabani, korona imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Mwandishi wa Zaburi anaendelea kutupatia mambo ambayo naweza ita ni kama tunaweza yapata, Kiingereza appropriate, tunaweza ichukua sisi kama waaminio. Na hao mambo ningetaka nikupatie ninapoenda kumaliza siku ya leo. Mstari wa 7, Mungu anasema, Biblia inasema Mungu atawapiga na mshale mmoja na ghafla tu watajeruhiwa. Mimi nataka kusema hivi, Mungu huu mshale mmoja tu unafanya kazi ghafla. Mshale wa Mungu haugojei. Hapana, unafanya kazi ghafla. It works suddenly. Na Biblia inasema kwamba huo mshale utamjeruhi. Wapendwa, nataka kuambia siku ya leo, shetani amejeruhiwa. Shetani amejeruhiwa na hana nguvu na hana uwezo na hana mamlaka. Biblia inasema kwamba yeye atamuuma ule mbegu ya mwanamke kisigino, lakini huyo mbegu ya mwanamke atasiaga kichwa yake. Kwa hivyo shetani leo ni kichwa, ni nyoka ambayo inatembea bila kichwa, ni mkia tu inatinga because he's wounded. Sikizeni wapendwa, shetani tayari amejeruhiwa. Na kwa sababu shetani amejeruhiwa, wacha kuogopa vile anapiga piga mkia yake bila kichwa. Tayari shetani amejeruhiwa. Hata coronavirus imejeruhiwa katika jina la Yesu Kristo. Coronavirus haina kichwa, kichwa tayari kimepondwa na mbegu ya mwanamke ambaye ni mshale wa Mungu, Yesu Kristo. Jambo lingine anasema atawafanya wajikwae kwa ulimi wao, wote wataona na watoroke. Mimi nasema hivi, maneno yote yanayonenwa ambao ni maneno ya giza, mimi nawaambia hivi, kuna maneno mzuri. Na hiyo maneno mzuri ni kwamba kuna mshale wa Mungu. Ndio Isaia akaandika akasema, waambieni wateule mambo iko sawa. Tell the righteous it is well with them. Mambo iko sawa. Mambo iko sawa. Mambo iko sawa. Mambo iko sawa. Naonanga watu wakisema, wale ambao wanauza bidhaa za mafuta wanasema mbele iko sawa. Mimi nasema hivi, mambo iko sawa, maana mshale wa Mungu tayari umetupatia ushindi katika jina la Yesu Kristo. Na wataona watangaze kazi ya Mungu. Mimi nasema hivi, wakati ambapo Mungu ataachilia mshale na uharibu kazi ya shetani na uharibu mambo yote ambayo yanakumba ulimwengu, si wote, hata wale ambao hawajaokoka wataona na watangaze kwamba hii ni kazi ya Mungu, maana itakuwa ni Mungu atakuwa ameifanya. Wenye haki nao watafurahia katika Bwana na watamtumainia na watasema kwamba ni utukufu wa Mungu. Siku ya leo nawaambia hivi, mshale wa Mungu upo, na mshale wa Mungu una nguvu na una uwezo, na mshale wa Mungu unalenga, na mshale wa Mungu haukosi. Mshale wa Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo tayari amemaliza kazi yake. Ndiposa alisema pale msalabani, vile nilivyotangulia kusema, yote imekwisha. Aliwaambia wanafunzi katika Yohana 14, ninaenda kuandalia mahali na itakapokuwa tayari nitakuja niwachukue. Yesu Kristo Ndiyo mshale wa Mungu. Jesus Christ is the arrow of God. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Bwana, tunaomba neno lako lipate nafasi katika maisha yetu. Bwana, ninaombea wale ambao hawajakujua kwamba watakujua katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tubariki na hata Bwana utuponye kutokana na janga lote la coronavirus. Na kubariki na kushukuru katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Getsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Getsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Nawe omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Dada, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Ndugu, omba,